Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa huenda mambo yakawa mabaya zaidi kwa kiongozi yote ambaye ataweza kuteuliwa kama naibu wa rais hapa nchini Kenya kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Mbona nasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, sasa siku chache tu baada ya wabunge kuweza kupiga kura ya kuweza kuunga mkono hoja ya kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua, sasa Mkenya mmoja ameweza kuwasilisha kesi mahakamani katika mahakama ya Eldoret kuweza kupinga hatua ya wabunge ya kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na kulingana na wakili ambaye anajulikana kama Morara Omoge, ameweka wazi kwamba sasa viongozi ama wale ambao ni wabunge waliweza kuvunja sheria na ambapo hawakuweza kuhusisha umma kwenye kutoa maoni katika mchakato mzima wa kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na kulingana na kiongozi huyo anasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza vilevile iliweza kumfanyia madharau na naibu wa rais Rigathi Gachagua wakati ambapo hawakuweza kumshirikisha kwenye shughuli za serikali kuu. Na kulingana na wakili huyo anasema kwamba vilevile Rigathi Gachagua ameweza kutengwa na serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo yeye hafai kuweza kung'olewa mamlakani, kwani wabunge wameweza kuenda kinyume na katiba. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akaweza kuapishwa kama naibu wa rais hapa nchini Kenya. Lakini sasa kesi imewasilishwa mahakamani ya kuweza kumzuia yule ambaye ni jaji mkuu Martha Koome kuweza kutoa maagizo ya kuweza kumwapisha yule ambaye ataweza kupendekezwa na Rais William Ruto kama naibu wa rais hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua alifaa kubanduliwa ama unafikiria kwamba labda Ruto angempatia muda wa kuweza kuhudumu? Kwa sababu wengi wanasema kwamba yale ambayo Ruto aliweza kumfanyia Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta angeamua kuweza kumuondoa Rais William Ruto, basi wakati ambapo alikuwa anahudumu kama naibu wa rais, Uhuru Kenyatta angeweza kumuondoa mara moja Mheshimiwa Ruto, lakini Uhuru hakuweza kufanya hivyo. Lakini safari hii mambo yamekuwa tofauti, ambapo Ruto ameweza kukubali kumbandua yule ambaye ni Mheshimiwa Riggy G ama Rigathi Gachagua.